Tazama. Naliwahi kuandika sentensi moja nikasema, Ibilisi hawaogopi watu wanaomsema Mungu. Ibilisi anawaogopa watu ambao wanamjua Mungu. Daka hiyo. Ibilisi haogopi watu wanaomsema. Hata mlevi anamsema Mungu. Sema Mungu yupo Bwana, Mungu yupo. Lakini shetani ili aanze kuweka umbali na wewe, ni kile kiwango ambacho utakuwa nacho cha kutaka kujengwa moyo wako uwe imara katika kumjua Mungu, katika kumwelewa Mungu, katika kufahamu nini yaliyo mapenzi yake, katika kutembea, kutaka kujua kwenye mizizi ya ndani, uelewe ya kwamba kwa kadri ambavyo unatamani kumjua Mungu ndivyo ambavyo unakuwa huru. Kwa kadri ambavyo unatamani kujengwa na neno, unaporuhusu neno likujenge, unapoanza kulifuata neno, unapoanza kutembea na neno, unapoanza kuliishi neno, unapokea uhuru. Tutaenda kuangalia maneno kadha wa kadha, maneno kadha wa kadha. Hebu twende tufungue kitabu kile cha Waefeso. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Ule mstari wa 16 mpaka 19. Au tuanzie mstari wa 14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara. Hebu sema kufanywa imara. Sema tena kufanywa imara. Kwa hiyo huyu ni Mtume Paulo anaenda kanisa la Efeso, anakutana na kanisa lipo, lakini kitu cha muhimu ambacho huyu mtumishi wa Mungu analiombea kanisa la Efeso, aliombea kanisa la Efeso wapate magari, aliombea kanisa la Efeso waolewe, aliombea kanisa la Efeso wapokee pesa, aliombea kanisa la Efeso wapokee utajiri. Analiombea kanisa la Efeso. Maombi haya nasema awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Wafanywe imara kwa nini? Kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Ujumbe wetu unasema ya kwamba kujengwa, kuimarishwa na kujengwa kwa moyo imara usiotikisika. Kuimarishwa na kujengwa kwa moyo imara usiotikisika. Na tutaenda kuangalia huu moyo imara usiotikisika unajengwa na vitu gani? Sasa mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anasema hapana, kanisa la Efeso sitawaombea magari, sitawaombea majumba, sitawaombea wake, sitawaombea waume, nitawaombea mpokee kitu ambacho mkipokea hivyo vitu vyote mnavyovitaka vitatokea. Nasema awajalieni, Mungu awajalieni. Na haya ndiyo maombi ambayo nakuombea sasa, ya kwamba Bwana awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu Katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo